Nilipoanza kufuga niliweka vifaranga vya sato 600, lakini baada ya miezi 3 nikaona wameanza kuzaliana kwa idadi kubwa sana kiasi kwamba siwezi kujua idadi yake. Bwawa la pili, kwa mara ya kwanza niliweka kambale 5,000 nikawavuna mwaka jana, na mwaka huu nimeweka kambale 7,000. Chakula natengeneza mwenyewe kwa uwiano wa protein na energy. Tangu nimeanza kufuga samaki nimejifunza mambo mengi mengi mno kupitia uzoefu ninaopata kwa muda huo. Lakini nimeona katika ufugaji wangu, niliona kambale ana faida nzuri kuliko sato. Maana kambale moja ukimvuna unaweza kupata mpaka nafika kilo 4, na kwa kilo 1 nauza shilingi 6,000. Kwa hiyo utaona ukizidisha 6,000 mara kilo 4 ni hela nzuri tu. Ujenzi wa bwawa hauna gharama kubwa sana. Mimi nimeweka kina cha mita 1.5, kina ambacho samaki wangu wanaishi bila shida yoyote. Kwa kweli namshukuru Mungu kwamba tangu nianze kufuga nimepata wageni wa aina mbalimbali na wamehamasika kuchimba mabwawa na kuanza kufuga, na wengi nawauzia mbegu hapa. Yaani ufugaji wa samaki, hata mtu ambaye hajaenda shule kabisa, hajui hata kusoma, anaweza akafuga vizuri sana. Watanzania tuhamasike na ufugaji wa samaki, wana faida nzuri sana. Kwanza samaki kama samaki kwa kitoweo anafaa zaidi kuliko nyama za red meat hizi, na ni ufugaji ambao hautumii gharama kubwa kama kuku. Ukimlisha asubuhi saa 4 unamlisha jioni tena saa 11. Kwa hiyo utunzaji wake sio mgumu sana. Kwanza unapata nafasi ya kufanya shughuli zingine. Soko la samaki ni kubwa sana hapa, yaani ni kubwa kiasi kwamba huwezi ukalimaliza. Mimi ninapovuna hapa samaki wangu wanaisha mara moja, hawakaekae muda mrefu. Mimi nakutana changamoto hapa za kenge. Kenge ndio mwanzo wanisumbua sana, lakini nilipoanza kuwatega nikafanikiwa kuwamaliza kenge. Samaki wangu wamezaana kwa wingi, nikaamua kufungua bucha ya samaki Kibamba kwa Mangi. Mimi nawashauri wafugaji wa samaki wasiwe wachoyo kutoa elimu ya ufugaji wa samaki.